Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu siku njema ya leo tena ambayo ametupa kwa ajili ya kujifunza maneno yake ya uzima. Na kila itwapo leo tunapata faraja mpya, tunapata neema mpya, tunapata mafunuo mapya, tunapata nafasi mpya ya kumjua Mungu kwa namna tofauti. Lengo na dhumuni la maisha yetu hapa duniani ni nini? Ni kuishi kumwabudu Mungu, ni kuishi maisha ya kumwezesha Mungu, na ni kuishi maisha yenye furaha na amani tele. Katika changamoto unazopitia, katika taabu, katika shida, katika misiba, bado ubaki ukiwa na furaha, ukiwa na amani, ukiwa na utulivu. Leo ni siku nyingine njema ambayo natamani Mungu atusaidie na atuwezeshe. Hapo ulipo akusaidie, hapa nilipo anisaidie, tuweze kuona matendo makubwa ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tunapoendelea kumuelekea Kristo Yesu, kujifunza maneno yake, kujifunza uwezo wake, kujifunza neno lake, ni kwamba anatujenga ndani mwetu sisi kuweza kumlingana yeye siku baada ya siku. Na itafika mahali haya ambayo tunayasoma, haya ambayo tunajifunza, ambayo tunajinyenyekesha kujifunza kila mara, tutaona faida zake na tutaona matokeo yake. Katika kipindi cha leo, natamani tusome habari ya Petro na Yohana katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 3. Utaona habari ya Petro na Yohana walipokuwa wanaenda hekaluni, na palikuwepo na kiwete pale ambaye alikuwa hawezi kutembea akiwa anaomba sadaka. Na kilichotokea, Petro na Yohana wanamnyanyua yule kiwete kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini wanamnyanyua kwa jina la Yesu Kristo? Kwa sababu waliamini hili jina, walilipenda hili jina, walijifunza siri za uweza na nguvu ambao kwenye jina la Yesu Kristo. Ni maombi yangu na dua yangu kwamba Mungu atakusaidia, Mungu atanisaidia kupitia jina la Yesu Kristo, tuwaokoe wengi walio na taabu na shida mbalimbali, wapate rehema, wapate fadhili, wapate wingi wa yale ambayo wanayapitia, watoke katika yale ambayo wanayapitia, na wapate uweza wa kuendelea kumpenda Mungu, kumwamini na kumuishia. Katika Matendo ya Mitume mlango wa 3, naomba nisome mistari michache. Basi Petro na Yohana kuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa, bao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana akiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Mara nyingi sana tumekosea na tumepata kutegwa kwamba mtu anapokuomba jambo fulani unasema sina. Lakini unaona Petro hapa anasema kwamba alimkazia macho, akamwangalia, akamwambia, anasema Petro, lakini Petro akasema mimi sina fedha wala dhahabu. Kwamba fedha na dhahabu hana, lakini kuna kitu alichokuwa nacho Petro. Alisema fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kwa hiyo jamaa alikuwa anapewa fedha, alikuwa anapewa dhahabu, lakini hazikuweza kumsaidia katika shida yake aliyokuwa nayo. Mara nyingi sana nimesema na naendelea kusema kwamba fedha na dhahabu na silver Unaweza ukawa navyo, lakini bado ukawa na ulemavu, bado ukawa na changamoto, bado ukawa na shida, bado ukawa huna furaha, hauna amani, hauna utulivu. Unahitaji kweli ya neno la Mungu, unamhitaji Yesu Kristo akunyanyue katika udhaifu wako, akunyanyue, akutoe katika shida yako. Ni shida gani unapitia? Hauna amani, hauna furaha, haulali usiku, unapata changamoto gani? Yesu anaweza kukuondolea hilo tatizo. Kwa jina la Yesu Kristo, Petro anamwambia yule kiwete na anasimama na anaweza kuingia hekaluni akiruka ruka. Katika maisha yetu ya kila siku kuna mambo na kuna vitu ambavyo vinakuzuia wewe kutokumwendea Kristo. Ukifikiri au ukidhani kwamba nikimpanda Yesu, nikimwendea Yesu, nitakosa kile, nitakosa lile, nitakosa vile, lakini nataka nikwambie unajipa taabu na unajisumbua kwa muda mfupi tu. Ungalijua furaha ambayo ipo kwa wewe kuhusiana na Kristo Yesu. Huyu mheshimiwa alikuwa anaomba na Petro amesema wazi kwamba hana fedha wala hana dhahabu. Kwa hiyo jamaa alizoea kupewa fedha, jamaa alizoea kupewa dhahabu. Au kwa lugha nyingine, huyu kiwete alikuwa na fedha na alikuwa na dhahabu za kutosha kabisa, lakini alikuwa na shida ya ulemavu wa viungo vyake. Huyu shida yake ilikuwa ni ulemavu wa viungo. Lakini leo hii tuna watu wengi ambao wana msongo wa mawazo, tuna watu wengi ambao wana shida ya akili, tuna watu wengi ambao hawana furaha, tuna watu wengi ambao hawana pendo la kweli, tuna watu wengi ambao maisha ya kila siku yanawaingizia hofu na mashaka na wasiwasi. Kristo Yesu yuko tayari kukusaidia wewe hapo ulipo na kunisaidia mimi kuweza kuwa na furaha, kuweza kuwa na amani, kuweza kuwa na utoshelevu, kuweza kuwa na kila kilicho chema kwa ajili ya maisha yetu. Mungu alibarikie neno lake na Mungu atusaidie kurudi kusoma neno la Mungu kila wakati na kila mara, ili tuweze kupata zile ahadi zetu alizotuahidia kama watoto wake. Amen.